Watu wangu, mambo. Siku mbili nimekuwa mgonjwa bana, lakini Mungu ni nani? Saizi nasikia poa, nashukuru. Haya watu wangu, huyu anasema msiseme hivyo akina, ninaona my nephew akioshwa. Hii comment nimetoa kwa nini? Eti nephew yake ameenda kwa agent ampeleke kazi Luxembourg. Agent wa ani nephew wake apelekwe kazi na agent Luxembourg. Dada yangu ama ndugu yangu, kama hamjalipa pesa msilipe. Hapo mnaoshwa muosho mmoja international. Hakuna agent na hata haipatikana agent dunia hii mwenye atakupeleka kazi kutoka Kenya mpaka Luxembourg. Labda akupatie visit visa, in which bado ni ngumu, lakini kazi oh. So nisikize vizuri, kama hamjalipa pesa msilipe. By the way, kuna rafiki yangu ako Qatar na ni follower wangu tu mzuri tu, na alikuja akasikia vile hizi vitu mimi hizi maadvice huwa napeana, lakini alipuuza. Mtu tu akaingia kwa inbox yake tu hivyo akamwambia niko Luxembourg, aha, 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 lipa nini? Akalipa 60. Kidogo kidogo sijui nini aliongeza, ilifika almost 100. By the time anastukia jamaa ameenda offline, ajui mahali penye ako, yani ameshazima simu. Sasa akarudi kwangu akisema I wish ningekusikia. Nikamwambia ndugu yangu, ingekuwa ni rahisi hivyo vile mnafikiria, kwani sisi wengine hatutaki kwenda huko? Eti mahali penye tu unalipa 60K, nani atashinda na 60K for surely? Nani? Eti anunue kazi 60K? Kazi hainunuliwi, kazi inatafutwa. Hiyo ndio kitu moja watu hawaelewi. Ingia kwa LinkedIn, ingia kwa Indeed, ingia kwa Jobbank, ingia kwa hizo maapps, ingia kwa nini website ya kampuni. In fact, kuingia kwa website ya kampuni, tafuta mahali imeandikwa careers. It is the best. Tafuta kazi huko. Ukipatana na employer, shukuru Mungu. Lakini kazi za kusema sijui acha nilipe agent. Kwani eti unalipa agent? Lakini saa zingine mnanifurahishanga. Yaani kwa mfano umelipa agent 30K. Sasa agent akuandikia offer letter. Kwani agent ndiye ako na kazi huko kwa hiyo country? Agent ametoa wapi hiyo kazi? Kazi yake tu ni kukuandikia ndio hiyo offer letter ya kwanza tumeshapata. Watu wengine saa zingine. Watu wangu, huyu anauliza Mr. Naf uko wapi nikitaka kukutafuta physically. Mimi nakuanga Eldoret. Lakini before kuja unitafute unanicall kwanza, uniambie ndio nakuja Eldoret, utapatikana town. Lakini wengi wenu mnakujanga tu fwa, mnanicall ati niko Eldoret. Sasa labda mimi niko unajua Eldoret ni kubwa. Estate ngapi kwa Eldoret? Labda niko Langas. Wewe unaniambia nishafika Eldoret. So nicall mapema niambie nakuja. Ndio nikuambie kuja ama usikuje. Unaona? Haya, hii comment nimepata after kuwatch ile nini yangu nikiapply application ya visit visa Canada. Kwa wale wenye hawajaona kuna nini hapa nimetengeneza part 1, part 2 na part 3. Hiyo process yote ya kuapply visit visa Canada. Vile ni rahisi, vile agent anaenda kuwadanganya kama ni process mrefu. Sasa mimi ilinicost how many minutes kwa hiyo video jameni? Si hata kufika ilifika 30 minutes hata tuseme 5, ya kwanza ilikuwa 5 minutes, 7 minutes na 6 minutes. Imagine hiyo ndio time agent anaenda kutumia ku apply visit visa. Alafu mnampatia 200,000, 300,000, 400,000 mpaka half a million. Wakenya saa zingine mnaniudhi tu sana sana. Yaani kitu yenye si muingie tu kwa Google jameni mfanye practical. By the way, unaona before mimi nifanye hii mambo, kitu mimi huwa nafanya inakuanga hivi. Nakuanga na simu mbili ama laptop. So nikitaka kujifunza kitu naona practical nikifanya. So naona na pause na nafanya. Naona na pause nafanya. Alafu nakuja nafanya peke yangu. Hivyo ndio mimi nilifanya na nikaji apply visit visa ya Canada peke yangu. Hata kama nilipata refusal. I did it on my own. Nilitumia only 22,000. Na hiyo kwa sababu nini rate ya dola ilikuwa juu by then. Lakini saa hizi vile rate ya dola imeshuka, it's only 18,000 peke yake ndio unafaa kutumia. Sasa hiyo pesa yote mnapeananga kwa agent ati visit visa ya Canada, sijui inakuanga nini. Nyinyi watu saa zingine. Huyo amenifurahisha, lakini ameongea kitu, yani kitu ya ukweli na kitu ya maana kabisa. Eti kuna agent alimwambia eti Nini visa Luxembourg inachukua 3 to 5 days. Akamwambia awache upuzi aende akuwe content creator. Ni kweli ndugu yangu. Hmm? Ulifanya kitu ya maana kabisa kwa kumjibu hivyo. Hawa watu maagent zingine wanatuonanga kama sisi wote ni wajinga ama nini. Eh? Eti Luxembourg. Luxembourg ingekuwa ni rahisi hivyo, watu wengi wangekuwa walienda ndugu yangu. Wenye walipatika wale wa kwanza kwanza walienda na visit, hata wengine mpaka saa hizi wako jobless. Yeah. Kuna ile video nilikuwa nimeonyesha. Kuna ule dem anaitwa Sufficial alichukua ile nini wakati alikuwa ameenda huko kwa dem. Na alichukua video tu na akanionyesha tu live. Vile watu wako wengi huko wakitafuta job. Tayari wako huko lakini wako jobless mpaka nikaluzo. Yeah. Anyway, kama lakini usiwahi lose hope kutafuta kazi. Yeah. Kuna especially kuingia kwa ma website yao, website ya kampuni. Ni kwa dunia mzima, website. Ingia pale, mahali kuna mahali imeandikwa careers, rusha ma CV yako. Hivyo ndio watu wenye mimi najua wawili watatu hivi walipatika kupata kazi. Yeah, especially hizi za cruise ship pia. Haya. Ah, watu wangu, huyo anasema Nav nitafutie please house manager Dubai ama Qatar. Yenye iko saa hizi ni ya Oman. Eh, na ni requirement peke yake tu ni ulipe tu medical. Sijui mnaendanga wapi Kamka, kitu kama hiyo 14K. Peke yake hakuna kitu kingine unaulizwa. Kwa hivyo kama mwenye anataka hii job, siri shida watu wengi wameingia inbox yangu, nataka. Ukishamwambia mtu tu medical ya 14K watu wanaingia kwa nyasi. Na si ati naitisha pesa wanipatie. Eh? Unaenda unajilipia mwenyewe. Eh? Kwanza mimi nataka mtu mwenye kama mtu ako huko Eldoret na anaenda huko, ikiwezekana nilipie fare twende naye. Nini nihakikishe juu kuna mtu aliniambia ako na hizo kazi yako Nairobi. So nini nihakikishe ni ukweli. Sitaki mtu mfano wangu hapa akoniwe. Tuende tuhakikishe kweli amefanyiwa medical, alafu from there tungoje what next. So niliambiwa tu ni it's only medical ndio unalipia. Haya.